Baba, ni asanti, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie kama chombo chako, nitasema wastahili, nitasema watukika. Watoto wako wakionywa wasikie, wakibarikiwa wabarikike, wakifundishwa wakaelewa, wafungue masikio ya roho na ya mwili. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake. Kuabudiwa, kuinuliwa Baba ni kwako, na ni katika jina la Yesu Baba twaomba atakuamini. Habakuku ni moja verse 13 and 14. Tasoma tafsiri hii. Wewe maitho matheru marĩa matangĩcirĩrĩria ũũru ona kana marorerie ũmaramari, nĩkĩ gĩgũtũma wĩrorere andũ arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũũrũ, ta wĩkirĩte ũhoro ũcio, ka wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio mekaga? Nirudie mara tena. Wewe maitho matheru marĩa matangĩcũthĩrĩria ũũru ona merorere ũmaramari, nĩkĩ gĩtũmaga wĩrorere andũ arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũũrũ, ta wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio mekaga? Atĩ wewe uko na macho mazuri, wewe uko na macho ya ndani, na unaona wale watu wanaomba vibaya, unaona wale watu wanatenda vibaya, na una kimya kama umekubali hiyo maneno wanafanya. Wewe uko na macho mazuri, wewe uko na macho ya ndani, na unaona wale watu wanafanya maovu, na una kimya kama umekubali hawa maovu wanafanya. Wewe uko na macho ya ndani na unaona wale watu wanaomba vibaya. Wewe uko na macho ya ndani na unaona wale watu wanafanya kanisa vibaya, na una kimya kama umekubali hawa maovu wanafanya ati iko sawa. Wewe na maitho ma kuona na nĩwona maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na nĩũkirĩte, nĩ ta wĩtĩkĩrĩte andũ arĩa mekaga ũũru, ũgetĩkia ũũru ũcio wao. Hapa naongelea kuhusu wale watu wamepewa macho ya roho, wale watu wanajua huyu ndiye anaomba vibaya kanisani, wale watu wanajua huyu ndiye anafukuza watu kanisani, wale watu wanajua huyu ndiye anainukia mtumishi wa Mungu. Kwa nini nakubali haya maneno wanafanya kama ni jambo mzuri? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nakubali wewe mwenyewe kushikilia wale watu? Kwa nini mmekimya wewe mwenyewe kwa haya maovu wale watu wanafanya kama amefanya jambo mzuri? Asifiwe Bwana.
Amen.
Hapa ni swali nimekuuliza. Kwa nini nakubali wale watu wanaomba vibaya? Unaona kama wanafanya jambo mzuri. Kwa nini nakubali wale watu wanatenda maovu? Unaona kama wanafanya jambo mzuri, kama umeshikania na wao kufanya ile jambo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaimalizia hapo mbele kidogo. Na ũgakira ki hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu ekũmeria mũndũ ũrĩa mũthingu kũmũkĩra amũnine. Na wana kimya kabisa kwa ule mtu mwovu anainukia ule mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkire andũ arĩa oru hĩndĩ ĩrĩa marokĩra andũ arĩa athingu? He? Na wanamaliza na mnakimya tu. Kwa nini mnakimya kwa wale watu wanamaliza kanisa na mnajua hadi wanamaliza kanisa na mnakimya tu? Asifiwe Bwana.
Amen.
Yes. Ama Biblia yangu imeandikwa tofauti na yenu. Yangu hapa imesema namna hiyo. Ati kwa nini mnakimya kwa wale watu wanapiga wale watu watakatifu na wanawamaliza kama mmeangalia? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisikia mtu asemi amen, yeye ndiye muovu. Kwa nini mna kimya kwa wale watu wanainukiwa watumishi wa Mungu, wale watakatifu, na mnajua wao sio watakatifu? Kwa nini mna kimya kwa wale watu waovu wanainukia kazi ya Mungu, na mnajua ukweli, wanainukia wale watu watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Lazima mfasiwe kusema amen. Lakini ukienda jioni utapigwa na Bwana useme amen isikike hiyo ng'ambo ingine. Hata kusema amen ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Ai, na nirudie mara tena. Mimi naona kama ni wewe naambiwa. Sikia vizuri. Wewe maitho matheru maria matangĩcũthĩrĩria ũũru. Atĩ wewe uko na macho matakatifu, macho safi yenye haitaangalia maovu. Ona kana merore ũmaramari, nĩkĩ gĩtũmaga wĩrorere andũ arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũũrũ, ta wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio mekaga? Kwa nini nakubali wale watu wanaenda kwa milima kuomba wakiombea makanisa, wale watu wanafunga kanisa ya Mungu, wale watu wanainukia wale watumishi watakatifu? Niki gĩtũmaga mwĩrorere? Kwa nini mnaangalia? Asifiwe Bwana. Ta wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio mekaga, ona ũgakira ki hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu ekũmeria mũndũ ũrĩa mũthingu kũmũkĩra amũnine. Ule mtu mwovu anainukia yule mtu mtakatifu kumuliko. Kwa hivyo ukiona mtumishi anainukia mtumishi mwingine, huyo mtumishi mtakatifu kumuliko. Haleluya. Ukiona dada anainukia dada mwingine, huyo dada mtakatifu kumuliko. Na ndiye anataka kummaliza. Haleluya. Hata watumishi wa Mungu wako namna hiyo siku ya leo. Mimi sababu mimi ni mwovu, nikisimama kwa madhabahu na hubiri na watumishi wengine. Mimi sababu mimi ni mwovu, nikisimama kwa runinga na inukia wale watumishi wengine. Kwa nini mna kimya kwa wale watu wanafanya maovu? Kwani mnashikania na wao kupiga wale watu watakatifu? Kwani mnashikania na wao kupiga ile kanisa takatifu? Asifiwe Bwana. Ni watumishi wengi sana watumana maombi watu wa kuinukia watumishi wa Mungu. Ni watu wengi sana wanaenda kwa milima wamalize makanisa. Ni watu wengi sana wanaenda kwa milima wamalize wale watu watakatifu. In Jesus name. Jehova awaonye kwa sauti. Bwana asifiwe. Ati kwa nini mna kimya mkiona wale watu waovu bado wanaendelea kuinukia wale watu watakatifu? Kwa nini mna kimya mkiona watumishi wa Mungu wale watakatifu wakiinukiwa na wale watumishi waovu? Haleluya. Yes. Hiyo ni kitu tuna watu jiandae. Ili wale watu waovu wasifike mahali waone wamesimama vizuri, waone wao wametosheleka. Na Jehova amesema, kwa nini tunaangalia? Sisi tuko na macho ya ndani. Wale watu wanainukia zile kanisa ziko na utakatifu. Asifiwe Bwana. Zile kanisa ziko na vituko na sarakati, hakuna mtumishi hata mmoja anasemanga ni baya. Bwana asifiwe. Hata kwa comment hautafanya ameambiwa amefanya vibaya. Wale watu wanakaa kwa internet wakiwa uchi, ni gumu sana upate ati page yake imehakiwa. Lakini yule mtumishi wa Mungu amesimama haki na ukweli, shetani atumana ati page yake hakiwe. In Jesus name, Jehova awaze kwa sauti. Asifiwe Bwana. Ati tusiangalie mara tena wale watu watakatifu wakifinyiliwa. Tusiangalie mara tena ile kazi ya mzuri ya Mungu ikiharibiwa na wale watu waovu. Bwana asifiwe. My friend, nimekupea homework. Wewe angalia internet. Wale watu wanatembea uchi, wale watu wanaonyeshana uchi, wale watu wanaimba nyimbo hazina mwelekeo, hawana watu wa kuondoa page yao. Lakini yule mtu anahubiri haki na ukweli lazima inukiwe. Msiangalie mara tena. Ni neno la Mungu nimesema, msiangalie, kwani mmeshikania na wao kuharibu kazi ya Mungu. Asifiwe Bwana. Number 8.
Ona ũgatua andũ ta marĩ ciũngũyũ cia iria-inĩ, ona kana nyamũ iria ithiaga ikurumĩte itarĩ mũciathi. Wale watu wazuri unawafanya kama samaki, ama wale wanyama hawana mtu wa kuwalinda. Kwa hivyo kila wakati unawatega, kila wakati unawanyonga, kila wakati unawamaliza. Jehova amesema msikimie mara tena. Kwani mmeshikania na wale watu wanafanya kazi mbaya, ili wainukie ule mtu mtakatifu asiende mbele, ili wainukie wale watumishi wa Mungu watakatifu wasiende mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikimie mara tena watu wakiharibu kazi ya Mungu. Usikimie mara tena watu wakiharibu wale watumishi wazuri. Usikimie mara tena watu wakiharibu ule mtu anafanya kazi mzuri. Kwani umeshikania na wale watu maofu wakifanya ile kazi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Watoto wa Mungu, hii dunia iko na makanisa imeogopa Mungu. Watoto wa Mungu, hii dunia iko na watumishi wanaogopa Mungu. Watoto wa Mungu, hii Kenya iko na watumishi wanajua Mungu ni nani. Lakini kuna wale wameegemea maneno ya kujitajirisha wenyewe. Kuna wale watu sio watakatifu, na ndio wanaharibu hawa watumishi wa Mungu watakatifu, wanainukia kama samaki, wanawatega kama samaki ama wanyama wa pori, ili wawamalize wakule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikimye mara tena watu wakiharibu kazi ya Mungu. Usikimye mara tena wale watu wanainukia watumishi wa Mungu wa haki na ukweli. Usikimye mara tena wale watu wanainukia wale waimbaji wanaimba Mungu nyimbo za kumwabudu Bwana wakiinukiwa. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa angalia upande yote mbili. Usikimye kwa mtu yote anafanya kazi mzuri akiinukiwa. Huila ni muumbaji wa gospel, huila ni mhubiri wa neno, huila ni mwalimu wa neno. Usikubali ainukiwe ukiangalia. Ukikubali ni kama umeshikania na yule mtu muovu kufanya hiyo kazi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hapa ni wakati wetu, ni nafasi tutachukua jukumu ya kufunga na kusali. Tumuombe Mungu yale makanisa yamesimama haki na ukweli isiinukie mara tena. Wale watumishi wamesimama na haki na ukweli wasiinukie mara tena. Wale watu wanafanya haki, wale watu wanaongoza na haki kwa nchi yetu wasiinukie mara tena, kwa sababu ni Biblia imesema usikubali ule mtu anafanya kazi mzuri ainukiwe. Haleluya.
Amen.
Hapa sio mtumishi wa Mungu peke yake. Hata akiwa mbunge anafanya kazi mzuri, usikubali ainukiwe. Hata akiwa mwimbaji anaimba vizuri, usikubali ainukiwe. Hata akiwa mtu mfanyikazi anafanya kazi mzuri, usikubali ainukiwe. Usikuwe unahesabika pamoja na wale watu wako kinyume na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie, atubariki na atutendee.